Jambo kwa sababu yeye ni mama yake. Bwana asifiwe. Na Yesu akaweza kumwambia ya kwamba mwanamke, tunasema dear woman, Bwana asifiwe. Dear woman, kwa nini unanihusisha na hii mambo? Bwana asifiwe. Kwa nini unanihusisha na hii mambo? Je, hujui ya kwamba wakati wangu hujafika? Bwana asifiwe. Hiyo neno ndio tunataka kuzungumza leo. Bwana asifiwe. Tuzungumze wakati wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu wakati mwingine unaweza jifanyia njia au jitengenezee njia, lakini hata kama unajitengenezea njia, hiyo si wakati wa Mungu. Bwana asifiwe. Ilikuwa imewezekana ama ilikuwa Yesu afanye hiyo jambo kwa sababu yeye alikuwa ameulizwa na mama yake, si kweli? Kwa sababu mama yake alikuwa na uwezo juu ya mtoto wake. Bwana asifiwe. Kwa sababu alikuwa na uwezo juu ya mtoto wake, akasema ya kwamba mimi nitamuhusisha, nimwambie ya kwamba mwanangu, kwa sababu najua ya kwamba unafanya jambo. Bwana asifiwe. Kwa sababu najua wewe unaweza kufanya hiyo mambo, na nakuamini ya kwamba nikikwambia hiyo jambo, kuna jambo utaweza kufanya kwa hii harusi, hata kama vinywaji zitakuwa zimeisha, utaweza kufanya jambo. Haleluya. Ndiposa Yesu akamwambia, kwa nini unanihusisha na hii mambo? Mimi hata siko kwa hii harusi, mimi hata ni mwaliko kama wengine. Bwana asifiwe. Ilimaanisha ya kwamba Yesu hawezi fanya jambo ama hawezi fanya kitu kama wakati wake hujafika. Haleluya. Inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba hata kama tunamuita, hata kama tunamulilia, lakini wakati wake ukifika atajidhihirisha na watu wote watamuona. Bwana asifiwe. Ndiposa mtu anapoitwa, Bwana asifiwe, mtu anapoambiwa afanye jambo ama mambo mengine, huwezi afanye kwa sababu wewe ni mtu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kunahitajika good intervention in all things that you are planning. Bwana asifiwe. Ndiposa tukasema ya kwamba Abraham alipotetea, alipoomba Mungu apewe mtoto, hakupewa mtoto hapo hapo. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu hakumpea mtoto hapo hapo? Bwana asifiwe. Ilikuwa ya kwamba Abrahamu angepewa mtoto hapo hapo, angejua ya kwamba mimi ni kwa sababu ya kwamba mimi ni kijana. Bwana asifiwe. Mimi ni kwa sababu mimi ni mzee ambao ni mkakamavu. Haleluya. Lakini Mungu alipotaka kuonyesha Abrahamu ya kwamba sio kwa ajili yake kufanya hiyo jambo, ndiposa akangojea Abrahamu awe mzee na afikishe miaka 100 na bibi afike miaka 90, ndipo ampe mtoto, aseme ya kwamba hii si kwa nguvu yako. Bwana asifiwe. Not by might, not by the power, but the power of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Ndiposa wakati wa Mungu ulipofika, Abrahamu alipewa agano akiwa na miaka 75. Bwana asifiwe. Abrahamu wakati alipewa agano ya kwamba atakuwa baba wa mataifa, alipewa hiyo agano akiwa na miaka 75. Bwana asifiwe. Na akangojea hiyo agano kwa miaka 25. Bwana asifiwe. Wengi wetu hatungeweza kungojea hiyo agano kwa hiyo miaka yote. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni agano ambayo ilichukua miaka na mikaka. Bwana asifiwe. Ni agano ambayo sisi wetu hatungeweza kungojea kwa sababu miaka 25 tungesema hata tungekuwa wazee na hiyo mambo haitaweza kufanyika. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumezeeka na hii wakati wa Mungu, hata Mungu akisema hii mambo haitawezekana. Why? Because we have waited for so long, God, and the promise has not yet come. Bwana asifiwe. Ndiposa Abrahamu alipofika miaka 100, Bwana asifiwe, alipofika miaka 100 na akasema hivi, Bwana asifiwe, akasema hivi, Mungu ulikumbuka mimi, Bwana asifiwe, kwa sababu uliniahidi nitapata mtoto. Bwana asifiwe. Hata yeye mwenyewe kuna siku aliweza kujitengenezea njia, akalala na mjakazi wake ili apate mtoto. Bwana asifiwe, ili aweze kupata yule mtoto ambayo aliweza kuahidiwa na Mungu, lakini huyo mtoto hakukuja kwa mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Kwa sababu mtoto hakukuja kwa mapenzi ya Mungu, ndiposa Abrahamu akasema, ndiposa Mungu akamwambia kwamba ni kweli nimepata mtoto, lakini mtoto ambaye nilipata sio yule ambaye nilitarajia. Bwana asifiwe. Na huyu mtoto ambaye umepata sio huyu ambao nilikuahidi. Bwana asifiwe. Huyu mtoto ambaye umepata sio yule nilisema ambayo atakuwa baba wa mataifa. Huyu nitakupa zawadi kama ulivyo. Bwana asifiwe. Hiyo ilikuwa ni Ishmaeli. Alafu akasema yu mtoto ambaye utaweza kumzaa na bibi yako Sara, huyu ndio nitamupa urithi, na huyu ndiye atachukua ukoo wako, na huyu ndiye atakuja kuwa baba wa taifa mingi, na dunia mzima itaweza kumsifu kwa sababu huyu ndiye atazaa na Sara. Bwana asifiwe. Ni nani akamzaa Isaka kwa miaka 100, na pia akiwa na miaka 90